Bwana, hii hapa imeweza kutrend sana huko mtandaoni muda mfupi uliopita. Mtoto wa Diamond Platnumz NASEEB JUNIOR kwenda kugonga mlango wa chumba cha Diamond Platnumz humo ndani akidai afunguliwe mlango. Muda mfupi uliopita huko katika mitandao ya kijamii, huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz NASEEB JUNIOR alichachamaa kweli kugonga mlango kwamba anataka na yeye afunguliwe aweze kuingia humo ndani katika chumba ambacho msanii Diamond Platnumz analala, na inasemekana kwamba mrembo Tanasha na yeye yupo humo ndani ya chumba hicho, wako wawili humo ndani. Sasa na mtoto wao huyu NASEEB JUNIOR amechachamaa kweli kwenda kugonga mlango baada ya kutorokwa na mama yake pale sebleni walipokuwa wakiangalia katuni. Nasibu aliweza kusinzia ghafla tu na Tanasha akawa ameondoka. Kumbe alikuja huku chumba ambacho msanii Diamond Platnumz anacholala. Tanasha yupo humo ndani baada ya kuweza kumtoroka mtoto wake pale sebleni alikuwa amepitiwa na usingizi kidogo. Sasa mtoto huyu ameendelea kusumbua, amegonga mno mlango na jambo hili limeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Mtoto huyu NASEEB JUNIOR akionekana akigonga mlango katika chumba cha baba yake anacholala humo katika jumba la kifahari, kwamba anahitaji afunguliwe mlango huo na yeye aweze kuingia ndani. Sasa huenda kukawa kuna jambo zito ambalo linaendelea humo chumbani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, na ukizingatia hapa katika jiji la Dar es Salaam zimenyeshanyesha, pia kuna kaubaridi kwa mbali. Sasa huenda kukawa kuna jambo ambalo linaendelea humo chumbani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha kuweza kutafutwa kwa mdogo wake mwingine, mdogo wake na NASEEB JUNIOR. Jambo hili limeweza kuwa trend sana katika mtandao ya kijamii, NASEEB JUNIOR kutokufunguliwa mlango katika chumba cha Diamond Platnumz, na angali Tanasha na yeye yuko humo chumbani pamoja na Diamond Platnumz jioni hii ya leo hapa katika jiji la Dar es Salaam. Habari hizi zimeendelea kutrend sana. Mtoto huyu anasumbua mno humo katika jumba la kifahari, ameendelea kugonga mlango kwa nguvu kwamba anahitaji afunguliwe, akiita mom and daddy, na mlango huo umefungwa mpaka sasa bado haujafunguliwa. Akae kwa kutulia, atafutiwe mdogo wake mwingine kwa sababu tayari ameshakuwa. Huyu mtoto wa Diamond Platnumz NASEEB JUNIOR anahitaji kuweza kupata mdogo wake, hivyo akae kwa kutulia, asisumbue wakubwa wakifanya yao chumbani. Jambo hili limeweza kutrendi sana na huwezi amini, mtoto huyu amewaka kweli hapo katika jumba la kifahari kwamba anahitaji afunguliwe mlango na yeye aingie ndani baada ya kuweza kugonga kwa nguvu, huku akiita daddy and mom wamfungulie mlango humo ndani katika jumba la kifahari. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza. Kama nilivyowaambia kwamba sisi Bongo Mpya TV hatushindwi na jambo. Sisi ni wazito, sio wepesi wepesi. Tunafukunyua yale yote ambayo yanatendi huko katika mitandao ya kijamii yaliyojificha kuhusiana na familia hii ya msanii Diamond Platnumz. Kwa sasa tunafahamu kwamba Tanasha yuko hapo mjengoni na ndiye mama mjengo. Ameendelea kuitawala hii familia Diamond Platnumz, na ukizingatia kwamba kwa sasa pia mtoto wake NASEEB JUNIOR ameshaanza tayari shule, yani baby class hapa hapa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, hivyo hana sababu ya kurudi huko kwao Kenya, anabaki hapa hapa kwetu Tanzania. Ndo kitu ambacho pekee tunajivunia kuweza kumpata shemeji yetu huyu mrembo, mtoto mzuri kutokea huko Kenya kuweza kutuzalia Handsome ambaye ameweza kufanana mno na baba yake huyo Diamond Platnumz. Hivyo tutarajie kuweza kupata mtoto mwingine tena kutokea kwa hawa mastaa wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuweza kutuletea mtoto mwingine tena mdogo wake na NASEEB JUNIOR, Naseeb Jeyala. Tunawishi iwe hivyo kwa sababu tayari mtoto ameshakuwa mkubwa, hivyo anahitaji kuweza kupata mdogo wake. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu za kila siku kutokea hapa hapa Bongo Mpya, channel namba 1 kabisa. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.